Kwa jina naitwa Kana Wilson Sakuru, mkuu wa wilaya Misenyi. Leo tupo hapa kwenye kata ya Ishozi kwa ajili ya kutembelea mradi wa maji wa Ishozi ambao umetekelezwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyotuletea maendeleo katika wilaya yetu ya Misenyi katika sekta mbalimbali, maji, afya, miundombinu mbalimbali, barabara, elimu, vyote kwa ujumla Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi sana. Sasa leo tuko hapa Ishozi kwa ajili ya kutembelea mradi wa maji kata hii ya Ishozi, mradi ambao umeshakamilika na kinachoendelea sasa hivi ni kuendelea kusambaza maji kwa wananchi mbalimbali wenye mahitaji. Kazi kubwa inayofanyika na wenzetu wa RUWASA ni kuhakikisha kwamba maji yanafika mpaka maeneo ya wananchi, na yanapofika pale sasa ni jukumu la mwananchi sasa kuhakikisha kwamba anahakikisha sasa maji kama anataka yaingizwe kwenye nyumba yake, basi analipia fedha kidogo ili yaingiziwe ndani kwenye nyumba. Na kuna maeneo ambayo ya milimani ambayo maji mpaka sasa hivi hayajafika, lakini jitihada bado zinaendelea za kuhakikisha kwamba kunakuwa na vyanzo vya maji ambazo vitahakikisha kwamba maji katika maeneo hayo pia yanafika kama katika maeneo mengine ambayo tayari maji yameshafika.
Kwa maana wananchi maji kwenye nyumba zao majumbani. Sasa sisi kazi yetu ni kwamba tunasogeza huduma mpaka pale kwenye nyumba ya mteja. Hatuhusiki kwenye vifaa vya ndani, kwa maana kwamba kama anataka kuvuta ndani, kwa maana maji yatoke kwenye bafu lake au choo chake, sisi hatuhusiki huko. Sisi tunachofanya ni kupeleka maji na kuweka tepu pale nje kwenye nyumba ya mwananchi kwa wale ambao wanahitaji. Sasa kuna vifaa ambavyo wanatakiwa wachangie, wagharamie. Serikali inatoa mita, inatoa pamoja na bomba. Kwa vifaa vingine tunaita fittings kwa lugha ya kitaalamu, ambazo wananchi wanatakiwa wachangie, ambao ni gharama ndogo. Kwa hiyo vile vifaa wanatakiwa wanunuliwe na serikali. Tunafanya hivyo kwa maana kwamba tunazuia kununua vifaa ambavyo havifai. Ndio maana tunawaelekeza wananchi waweze kulipa fedha benki, au kama mhasibu yuko karibu anaweza akazikusanya zile fedha akawakatia risiti, wakaenda kununua vifaa na kwenda kuwafungia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na kamati ya ulinzi pamoja na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, ni kwamba sisi kama RUWASA tuna nia njema na wananchi. Tunataka wananchi wapate maji kwenye maeneo yao, kwa maana wapate maji karibu na nyumba yao kuliko kupata maji mbali. Na kama sera yetu inavyosema, wanatakiwa wapate maji ndani ya mita 400. Swala la pili linahusiana na baadhi ya maeneo kwamba maji hayajafika. Ni kweli, kwa awamu ya kwanza ambayo anatekeleza mkandarasi, sio maeneo yote yanaweza kupata huduma. Kwa hiyo maeneo ambayo huduma haijafika tumeanza kusogeza, na wananchi wenyewe ni mashahidi. Kuna baadhi ya maeneo ambayo maji yalikuwa hayajafika, tumeshaanza kuleta bomba, na kuna baadhi ya maeneo wananchi wanatakiwa wachangie, kwa sababu wanapochangia wanaisaidia serikali kurahisisha kutoa huduma kwa wananchi. Kuna swala lingine aliuliza kuhusiana na bei ya vifaa kubwa.
Bei ya maji.
Bei ya maji ni changamoto.
Kuna bodi ya maji, bei ya maji.
Bei ya maji ni changamoto. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bei zetu ni zote zinafanana katika maeneo yote na ni bei sio kubwa, kwa maana kwamba unit moja inauzwa kwa shilingi 2000. Kwa hiyo ni bei ya kawaida ambayo mtu wa kawaida wa kijijini anaweza akachangia hiyo huduma. Na hiyo fedha sio kwamba inakusanywa, hiyo inatumika kwenye kuendesha mradi pamoja na kulipa wafanyakazi ambao wapo katika chombo chetu cha utumiaji maji cha hiki.
Wafafanulie unit moja manake nini?
Unit moja, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni sawasawa na ndoo za maji 50 za lita 20. Zikiwa 50 ndo sawasawa na unit moja ambayo bei yake ni shilingi 2000. Kwa hiyo ukijaribu kulinganisha, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na wananchi ni mashahidi kwamba zamani ndoo ya maji moja walikuwa wananunua shilingi 500 mpaka wananunua mpaka shilingi 1000. Kwa hiyo ni bei ambayo inaweza ikatumika, na tumefanya jitihada kubwa kama RUWASA na serikali kwa ujumla Kuweza kuwapatia huduma ya maji na kusambaza maji kwa gharama ambayo iko nafuu. Maunganisho ya maji ni shilingi 20,000 kwa mteja mpya. Tunaita new connection fee ni 20,000.
Naitwa Anastella Godfrey, ni mkazi wa kijiji Nyarugongo.
Tumewasubiria jambo Bukoba kuanzisha hiyo chumba na kuvijengwa.
Changamoto ambazo tumepata kwenye maji ni kweli maji yalikuwa yako umbali, wengine yako karibu, lakini walio wengi walikuwa yako umbali, hasa kwenye kipindi cha kiangazi walikuwa wanapata shida sana.
Naingia Nyarugongo. Nyarugongo tumepata mradi wa choo matundu 13. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, mradi huu kati ya kata 20,
Unakuta watu wanaamka asubuhi wanavamia mto mmoja, maana mito mingine uwaga saa nyingine kwenye kiangazi inakauka kabisa. Kwa hiyo unakuta changamoto zinakuwa ni kubwa, maji yanavurugika, maji yanachafuka, mpaka hata watu wanafikia hatua ya kuumwa.
kata Ishozi ni miongoni kupata mradi huu wa matundu 13 ya choo.
Kwa hiyo tupende sana kuishukuru serikali kwa kuliangalia hili kwa kipaumbele, hasa kwa wakina mama.
Mradi huu unaenda kukamilika sasa hivi, tumepata milioni 39.6.
Maana wakina baba huwa sio kazi yao ya kuchota maji. Kwa hiyo wakina mama walikuwa wanahangaika sana na maji, lakini kwa vile mambo yamekaa sawa, kwa kweli tupende sana kuishukuru serikali pamoja na viongozi wetu, hasa kwa diwani wetu ambaye na mwenyewe alikuwa anafikisha ujumbe katika serikali husika.
Na kama nilivyosema, kati ya kata 20, Ishozi ni miongoni, Mabale ni miongoni na Kalinge ni miongoni, kwa maana kwamba tumepata upendeleo.
Pia nipende kushukuru kwa sababu hasa watoto wanafunzi wa shule siku hizi wanapata uji shuleni, lakini na wenyewe walikuwa wanapata changamoto, maana mtoto akifika shuleni kuingia darasani ni saa 2, lakini unakuta hiyo hiyo saa 2 watoto wanaenda mtoni kuchota maji, na saa nyingine kunakuwa na umbali, maana kwa hiyo wana vipindi vingine vile vya asubuhi vinakosa kukaa vizuri yani, maana wanaingia darasani muda umefanyaje, umechelewa.
Nyarugongo hiyo hiyo, Mheshimiwa Mbunge katupa mifuko ya saruji 100 kwenye shule yetu shikizi Msula. Mradi huo unaendelea. Kijiji Katano, kati ya vijiji ambavyo vilikuwa vinakosa umeme wilaya nzima, lakini Katano kilikuwa miongoni.
Kwa hiyo labda na yenyewe ilikuwa inasababisha kuwafelisha. Hapa nahisi matokeo yatakuwa mazuri zaidi.
Sasa hivi umeme umeshawaka.
Kwa kweli nipende kushukuru serikali kwa kuliangalia hilo. Pili, haya maji yalipofika kuna sehemu ambayo hayajafika, lakini kwa vile tumeambiwa bado tuko ndani ya muda, tutaendelea kushukuru na Mungu hawabariki.
Tulipata mradi wa choo shule ya msingi wa Nkonde. Mradi huo tulipata milioni 13. Mradi huo.